Ni ya kwetu. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama salmini, mechi ya ngapi ya 29. Bado mechi moja tu tukamalize msimu wetu 2024-25. Kipekee zaidi nawapongeza Azam FC kwa matokeo mazuri ambayo wameyapata. Nilikuwa najua kabisa kwamba wana mechi yetu na ya kisasi kwa sababu tuliwafunga kule kwetu. Kwa hiyo kidogo sasa wao wameongeza. Sisi tuliwafunga 2-1, wao wametufunga magoli 5. Na matokeo hayo kusema ukweli, yani tangu ni experience kuwa kwenye mpira, yani haya ndio matokeo ambayo yameniumiza kwa sababu tangia nimeanza kuusemea mpira leo ndo nimefungwa goli 5 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sijawahi ku experience kufungwa magoli haya 5 nikiwa Christina Mwagala, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika timu ya Tabora ama katika timu yoyote. Kwa hiyo najiuliza zile timu ambazo huwa zinafungwaga 5 back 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 to back, yani huwa wanakuwaga na hali gani? Kwa hiyo hii ni sehemu ya mpira kwetu sisi. Matokeo haya sio mazuri, yametumiza, na naweza nikasema kwamba yani kama yameenda kuchafua kitabu chetu kwa sababu hatukuwahi ku experience matokeo ya namna hii tangia tumeanza msimu. Lakini tunasema kabisa kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na unapokosea wenzako wanakwenda kukuadhibu. Lakini pia kwa sababu tumekuwa na muda mrefu hatuna mechi ya kimashindano, lakini yani yote kwa yote tunasema kwamba wacha sasa hili limeshapita, tukajipange kwenda kumaliza mechi ai kumaliza msimu 2024-25 dhidi ya Coastal Union, na baada ya hapo tunamaliza msimu 2024-25, tutakwenda kujipanga sasa vizuri katika msimu ambao unakuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai. By then hatujatimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea katika msimu huu, lakini tunahitaji tumalize katika nafasi ya 5. Naangalia msimamo, nimekuwa naangalia baada ya mechi zote kumalizika leo, naona Tabora bado tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo natamani huu msimamo uendelee hivi hivi mpaka tarehe 22, ili baada ya msimu huu sasa tukajipange vizuri ili msimu unaokuja tukawe bora zaidi.
Matokeo ambayo mmeyapata leo yanachangiwa na zile chokochoko au maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa chini chini kwamba kuna baadhi ya wachezaji wana shida.
Hakuna, kwa sababu nikisema kwamba hakuna, kuna wengine pia huwa wanafungaga 5. Sasa wale wanakuwaga na excuse ipi? Nafikiri hii ni sehemu tu ya matokeo, na unaweza ukaona kabisa kwamba ligi ni ngumu. Yaani siku zote, wakati wowote ule ambapo ligi inapokwenda mwishoni huwa kunakuwa na mechi ngumu sana. Leo unaweza ukaona kuna timu zinaang'aniwa huko mpaka unaweza ukasema kwamba hawa Star washashuka daraja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni sehemu ya mpira, kwa hiyo hayahusiani. Na wakati mwingine, ndugu zangu wanahabari, mimi mwenyewe pia ni mwandishi wa habari, kuna story ambazo unaweza ukapewa, lazima uzichakate wewe mwenyewe uziangalie. Nafikiri nikirudi nyuma, wakati tumecheza na Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex, tukamfunga magoli 3-1 hapa. Sisi tulikuja kama leo, kesho ndo tunaingia kwenye mechi. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba haihusiani na kusema kwamba labda tumechelewa kuja Dar es Salaam, sijui haihusiani si na kitu gani, hapana, kwa sababu wachezaji ni hawa hawa ambao wamekuwa na sisi tangia mwanzo wa msimu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii tunakwenda kuhitimisha, na pia ni wachezaji hawa ambao wametupa matokeo mazuri. Kwa lazima tu appreciate kazi ambao wameifanya, lazima tu appreciate vile ambavyo wamekuwa wakijituma. Lakini pia kwa leo hii kukosa matokeo mazuri na kufungwa idadi hii kubwa ya magoli, tunatakiwa tu kwamba tuchukue kwamba hawa nao ni binadamu, huwa wanachoka, lakini sio kwamba kwenda kuwahusisha labda sijui kwa sababu ya story zimeenda magazeti ya mitandaoni. Hapana, yale magazeti ya Hussein, kwa sababu magazeti hayachezi, wanaocheza ni wao wenyewe. Lakini imekuwa bahati mbaya, nafikiri mmeona juhudi ambazo wameonyesha, lakini bahati haikuwa upande wetu hivyo.
Tukumbushe kwenye usajili wa bilioni 2.5 kama ambavyo ulizungumza, bilioni 5.
Msimu huu unaisha, kikosi ambacho tunamaliza nacho msimu huu 2024-25
Tunakusikiliza.
kilikuwa na thamani ya bilioni 2, si ndio? Sasa hivi tunamaliza msimu wa 2024-25. Mnajua jana wafu ile video aliyosambaza ile nani?
Yaani aliosambaza ile video ni nani jamani? Nani? Unaelewa? Sio kwamba tunadanganya au sio kwamba tunachozungumza Tabora hatukimaanishi.
Yaani mnajua.
Tunamaanisha. Yaani ninamaanisha kabisa kwamba nini ambacho tunakifanya. Unajua timu ya Tabora United, ndugu zangu wanahabari, na tukitoka hapa tuiandikeni vizuri Tabora, ushanielewa? Timu ndio timu pekee ambayo imeweza kumaintain kuwepo katika ramani ya ligi kuu. Ushanielewa? Imepanda. Huu ndo msimu wake wa kwanza Tabora ipo ligi kuu, si ndio? Lakini kuna timu ambazo zimepanda zimeshuka. Si mnanielewa? Sawa, sisi huu ni msimu wetu wa pili. Msimu uliopita tumecheza playoff, si ndio? Lakini msimu huu tumecheza, tumefikia mpaka hatua hii tu katika nafasi ya 5. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini nafasi hii ya 5 mpaka sasa hivi tupo ni kwa sababu ya usajili wa bilioni 2. Kwa hiyo msimu ujao mimi nawahakikishia, tuombeni tu Mwenyezi Mungu atupe pumzi tuweze kuwa salama. Bilioni 5 ambayo tumeitenga msimu huu, msimu ujao Tabora tunachukua ubingwa.
Basi usiongeze.
Yaani msimu ujao Tabora ubingwa tunachukua na hakuna ambaye anaweza kutuzuia. Bilioni 5 ambayo tumezitenga. Sio kwamba nadanganya. Mimi naongea serious. Na nafikiri ligi sinaisha tarehe 22. Ligi inaisha tarehe 22, si ndio? Baada ya pale mwezi wa 7 dirisha linafunguliwa la usajili. Sasa kuanzia pale nafikiri waandishi wenzangu tutaanza kutafutana kuulizana, Tina, tupe bilioni 5 ulioizungumza inakwenda kumsajili nani na nani. Na ninawaambia sisi tutakwenda kushusha wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri lenye viwango vya hali ya juu. Kuna watu watashinda airport pale, si wana tabia ya kwenda kupokea wachezaji airport. Sasa safari hii watafunga safari, tunataka tuwakesheshe pale airport, wanasubiri wachezaji wa Tabora. Yaani siku nikisema jamani, leo Malkia wa Nyuki natangaza wachezaji wangu ambao ninawasajili, dunia nzima inasimama. Tunasubiriwa Tabora United peke yetu. Kwa hiyo mimi naombeni mtuunge mkono Tabora, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari. Msimu huu mmekuwa bega kwa bega na Tabora, si ndio? Mmeisapoti sana Tabora United, mmeniunga mkono sana. Sawa, mnanirekodi, nimecheka, nimefanya nini, lakini nasema yote yale ni nini? Ni maisha. Kazi hizi ni ngumu sana, sawa?
Na unaweza.
Yani kazi na kusema ukweli nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na unaiweza.
Yaani hii kazi ni ngumu.
Unapambana.
Sawa?
Kwenye uongo unakuwa ukweli.
Hii kazi ni ngumu na inahitaji uwe na roho ya paka.
Kabisa.
Yaani kama una roho hii ya kuku hii, my dear, huwezi kutoboa. Yaani kazi ya usemaji unatakiwa uwe na roho ya paka kwa sababu utatukanwa. Mimi natukanwa mimi mitandaoni. Nachambwa mimi, mshanielewa sijui. Jana nimechambwa, sasa hivi na wigi hili tena nimenunua wigi jipya.
Lakini
Bado tena bado. Sasa mnataka ninunue wigi la Maria Kelly?
baada ya Masanza kusema
Mnataka ninunue wigi gani? Maana mmeniambia badilisha wigi, nimebadilisha wigi. Sasa hivi tena watu wanasema hilo wigi baya. Sasa maskini ya Mungu.
ufanye
Mimi ninataka nipande ndege. Sawa eh? Napanda ndege mwenyewe. Ninataka niende kule wanakoyatengeneza mawigi. Nitaenda kununua wigi mawigi maya manne. Kwa sababu tuna bonus ya mheshimiwa mkuu wa mkoa nafasi ya 5. Kuna milioni 50 pale. Kwenye zile milioni 50 mimi na milioni 2. Ushanielewa eh? Ili na milioni hizo na milioni 2. Bado nina hela ya asali. Nachanganya milioni 2 na hela ya asali, napanda ndege, nafata mawigi. Ili msimu ujao, msimu nani?
Lakini mumeo si yupo? Masanza.
Masanza ana hela wapi? Yeye mwenyewe analialia kwa mheshimiwa pale. Hana hela. Yaani mimi sina napolia. Mimi napambana mwenyewe, mwanamke. Mwanamke wa haja. Napambana mwenyewe. Ukiona na 10,000 ni ya kwangu. Sijapewa na mtu.
Kwa Masanza husiki kabisa.
Masanza anahusikaje? Hela hana, yule anamtegemea mheshimiwa na anafunga bajeti kesho kutwa. Sasa sijui maisha yatakuwaje.
Atusikie hili kwamba anamtegemea mheshimiwa.
Nini? Hana nguvu ya kunifanya chochote. Hivyo kuna mtu mwenyewe hajulikani tabia nini, hajulikani kabila gani, hajulikani yule ni mrefu ama mfupi, hajulikani ana, yani yule sasa hivi ukimwambia Masanza kwenye akaunti yako una shilingi ngapi, hata 100,000, akikwambia ana 100,000 njoo mimi nakupa milioni 1. Yaani Masanza akikwambia kwenye akaunti yako una 100,000, mimi nakupa milioni 1 kwa sababu najua hela hana.
Yaani hapo tusaidiane kwamba ni zaidi ya 100,000 au 100,000 kwenda chini.
Yaani 100,000 kushuka chini, sio 100,000 kwenda juu, 100,000 kushuka chini. Maana tunazungumzia 100,000, 90,000, 80,000, 70,000, 60,000, 50,000, 40,000, 30,000 mpaka 10,000.
Mpaka 10,000.
Yes, mpaka 2,000. Kwa maana sifuri shilingi kwenye 100,000 tunaanzia shilingi ngapi? 500 kubwa ile, 50.
Tunaanzia 10,000.
Tunaanzia 10,000, si ndio?
Kwa 10,000 mpaka laki.
Kwa 10,000 mpaka laki. Yaani kuanzia 10,000 kushuka, kuanzia laki kushuka chini. Hiyo anayo. Lakini laki kuendelea juu, labda aje mimi nimpe hela zangu ninazouza asali.
Sawa, umezungumza kwamba usajili mwakani utakuwa ni wa bilioni 5.
Bilioni 5 usisahau.
Sawa.